Nani nimesoma theolojia hizo zote sasa zinaleta kuchanganyikiwa ndani ya kanisa la Kristo. Lakini Danieli hakwenda kutafuta ufahamu kwa theolojia. Yeye alienda kutafuta ufahamu mbele za Jehova. Alitaka kujua shida ni gani, kwa nini bado tuko mateka na miaka 70 inaisha, na unabii wako Jehova ukishasema lazima utimie. Shida iko wapi? Akaenda mbele za Mungu utafuta ufahamu huo. Ndipo sasa maandiko yanasema akaingia katika mfungo wa siku 21 ambako hakula chakula kitamu, hakujipaka mafuta yeyote, hakuwahi onja nyama kwa siku hizo. Akakaa hivyo. Kama kuna fasting kali, kufunga kukali, jaribu umalize siku wiki moja kama hujawahi jipaka mafuta. Wale ambao wamezoea, kaa wiki moja, alafu ule chakula kimoja kwa siku. Nilijaribu kwetu siku moja, nikaamua nitakula ugali na sukuma wiki ambayo haijakaangwa, na nilienda siku 21. Lakini wacha nikwambie, niliparara nikakonda, ungeniangalia meno hii kubwa yote iko nje, ungeamini venye nilikuwa nimeharibiwa na hiyo mfungo. Naye Danieli amefunga hivyo. Katika hiyo hali ndipo hatimaye anaona maono ya mtu ambaye amekuja mbele zake. Naye huyu mtu anapokuja, Danieli anatetemeka, anaogopa, hajui amekuja na habari gani. Hapa kwenu nilisikia ni taarifa, hajui amekuja na taarifa gani. Lakini alipokuja sasa, anamwambia tangia ile siku ulipoanza maombi, siku ya kwanza, ndipo mimi nilitumwa, lakini mfalme wa Uajemi alinizuilia. Sasa hapa shika ujumbe wangu, ukishika hii mimi nitakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu malaika anaitwa Gabriel, ametumwa na Jehova siku ya kwanza ambapo Danieli ameenda mbele za Mungu, ameanza kuuliza Mungu, shida iko wapi? Kwa maana ulisema ni miaka 70, hatuna dalili, shida iko wapi? Siku hiyo hiyo ya kwanza malaika Gabrieli akatumwa, lakini hakufika. Amezuiliwa hapa juu na mfalme wa Uajemi. Huyu mfalme wa Uajemi ni nani? Ni pepo aliyekuwa anatawala nchi ya Uajemi, kwa maana hawa watu wako Uajemi. Kwa hiyo sasa huyu pepo anapigana vita na Gabrieli. Can you imagine malaika wa Mungu anapigana na pepo angani siku 21 mpaka ikabidi Jehova sasa atume Mikaeli ili aje apige huyu mfalme wa Uajemi aondoke, ili anapoondoka Gabrieli apenye aende akute Danieli ampe habari aliyopewa na Mungu, na anamwambia na tena nataka nirudi, kwa maana bado ufalme wa Uajemi yako hapa, na sitaki anizuilie kupenya kurudi juu. Maiko amemshikilia, mimi nitakuja niende. Ni nini hii ambayo ilikuwa imeziba hili wingu kiasi ya kwamba mpaka malaika ameshindwa kupenya kuleta ujumbe kwa mtumishi wa Mungu? Wapendwa,